Wafilisti wanaweza wakawazukia wakawatokea, watakimbilia wapi? Wakamwambia Daudi, tutaenda pamoja na wewe. Alipoambiwa Daudi na watu wake ya kwamba tunaambatana pamoja na wewe kwenda kuwafuatia Wafilisti, Daudi hakuchukua lile jukumu la kwake kama kiongozi, alishuka magotini kumuuliza Mungu. Hiyo inaonyesha Daudi alikuwa akimpenda Mungu, inaonyesha Daudi alikuwa akimheshimu Mungu, inaonyesha Daudi alikuwa akimtii Mungu, maana hakuchukua tu jukumu lake mwenyewe ya kwamba hawa ni watu wangu ninaowaongoza, kama wameniomba niondoke nao, haya twendeni. Lakini akarudi tena kwa Bwana kumuuliza Bwana ya kwamba Bwana, hawa watu wanataka waende na mimi, lakini Mungu akamwambia nenda nao. Ina maana tayari akapata ruhusa kutoka kwa Bwana. Daudi akatembea kifua mbele kwa sababu anatembea na Bwana, anatembea na Mungu katika gurupu lake alilo nalo, katika kikundi chake. Aliamini tunaanza safari, tunaanza na Bwana, tunatembea na Bwana, anaenda kupigana vita Bwana mwenyewe. Na ndiyo maana wale watu wakasema, sisi kukaa peke yetu tunaogopa, tunahitaji tuondoke na wewe. Maana walijua Daudi ndiye kiongozi wao, walijua Daudi ndiye anayemuomba Mungu na Mungu anamjibu. Waliona wakikaa peke yao hawatafanikiwa, waliamua kutembea na Daudi, waambatane na Daudi. Leo wewe unaambatana na nani kwenye maisha yako? Kwenye maisha ya wokovu ulio nayo, mwana wa Mungu, unaambatana na nani? Wakati mwingine hata mchungaji wako humshirikishi katika mema, inafika kwenye mabaya ndio unamshirikisha mchungaji wako ya kwamba mchungaji, napitia wakati mgumu. Lakini ukipita kwenye mema, ukipita kwenye baraka, haukumbuki kama kuna mchungaji, haukumbuki kama kuna mtumishi wa Mungu anayekuombea. Unaanza kushangilia, haleluya, namuona Mungu aliyenifanikisha. Unatakiwa hata kwenye mazuri mshirikishe mtumishi wa Mungu ili aendelee kuzikalisha zile baraka alizokubariki Mungu. Haleluya. Usifike mahali ukasema hizi baraka ni zangu na mume wangu, baraka hizi ni zangu na watoto wangu. Mchungaji na ana familia yake, yeye atajijua madam Mungu amenibariki. Kama Mungu ameamua kunyoosha mkono kukubariki, rudisha utukufu kwa Mungu ya kwamba Baba, kwa maombi ulioniombea namuona Mungu, ninakula mema ya nchi, kuku kwangu haziishi. Rudisha yaliyo mazuri, acha kumshirikisha yaliyo mabaya tu. Yeye hana muda wa kulia wakati wote. Kuna wakati mwingine afurahi kwa ajili ya watoto wake wamebarikiwa. Haleluya kanisa. Anapofurahi mchungaji watoto wamebarikiwa, wewe unazidi kubarikiwa zaidi. Furaha ya mchungaji kuona watoto wake wanabarikiwa. Furaha ya mchungaji kuona watoto wake wanainuliwa, kuona watoto wake wanaishi vizuri, kuona watoto wake wanaendesha magari, kuona watoto wake wanajenga nyumba, wanasimama madhabahuni kumrudishia Bwana heshima, utukufu ya kwamba Bwana amesimama kuwabariki. Acha kuficha yaliyo mema, acha kuficha yaliyo mema, mshirikishe mtumishi wa Mungu, Bwana ametenda kwangu, leo namuona Mungu. Ndoa yako ilikuwa haiendi vizuri, ukamshirikisha kwenye mabaya, rudisha hata yaliyo mema. Mwambie mtumishi wa Mungu, namuona Mungu kwenye ndoa yangu. Mungu amefanya katika ndoa yangu, Mungu ametenda katika ndoa yangu, kwa hiyo naendelea kula mema ya nchi. Huyu mtumishi wa Mungu atashuka na kumwambia mzee wa siku ya kwamba Bwana nakushukuru kwa ajili ya mwanangu, aliteseka muda mrefu, lakini leo hii umemfurahisha Baba na kurudishia heshima utukufu. Wewe utaendelea kubarikiwa na ndoa yako. Tusimshirikishe mchungaji yaliyo mabaya. Tunapopita kwenye wakati mgumu, ndipo tunajua kwamba kuna mchungaji, ndipo unapojua kwamba nyumba ya mchungaji iko wapi. Hata kwenye mema mjue baba yako, mshirikishe. Ina maana wewe utaendelea kufanikiwa kwenye biashara yako, wewe utaendelea kufanikiwa kwenye familia yako, wewe utaendelea kufanikiwa kazini kwako. Wakati mwingine ulimshirikisha mambo magumu katika ofisi yako, ulimshirikisha mambo magumu kazini kwako, lakini Mungu ametenda. Rudi kurudisha shukrani. Usiwe kama wale wakoma.
Mmoja tu alirudi, lakini wengine wakaishia mtini. Tusifanane na hao. Rudisha shukrani kwa Bwana. Rudisha mazuri ambayo Bwana ameyatenda, kwamba Baba, nilikushirikisha baya hili, lakini Mungu kageuza, kanifanyia haya yaliyo mema. Mungu ataendelea kukuinua kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa unaomba uinuliwe kiroho, unaanza kuona matokeo ya kuinuliwa na umeanza kupanda kiwango, utarudisha shukrani kwa Bwana kwamba Mungu nilikuomba uniinue, kwamba Mungu nilikuomba unipe kipawa na karama. Leo naona na mimi kipawa kimo ndani yangu, karama ya uponyaji, karama ya miujiza inatenda kazi katika maisha yangu. Mungu, narudi kukurudishia shukrani. Lazima Mungu umshukuru ili huduma yako iendelee kusonga mbele. Tusiwe wachoyo wa kiroho. Tunapofanikiwa turudishe mazuri kwa Bwana. Tumshirikishe baba yetu yaliyo mazuri. Mshirikishe mtumishi wa Mungu yaliyo mazuri. Kwa sababu wewe umefanikiwa, umetembea katika kanuni za Mungu. Ulikuwa na hitaji la kujenga nyumba, unapoangalia ramani huna pesa ya kununua kiwanja, huna pesa ya kuanzia tofali, lakini Mungu akakufanikisha. Lakini kinachotakiwa sasa, rudisha shukrani kwa Bwana, hata kwa maneno, kwa kumshuhudia Mungu. Sisi tutajifunza kitu. Kama fulani ameshuhudia hiki Bwana amekitenda, kumbe na mimi nikitembea hivi lazima nitafanikiwa. Ushuhuda unajenga. Bwana tusaidie sana kanisa. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kutembea na Kristo. Ni kutembea na Kristo katika maisha yako. Acha kutembea peke yako. Daudi alitembea na Bwana. Alienda na Mungu kila wakati. Alimuuliza Mungu kwamba hapa nifanye nini ili niweze kufanikiwa. Kwa nini wewe mambo yako unapeleka wewe kama wewe? Muulize Mungu madamu umeokoka. Bwana atakupa mwanga na njia ya kwamba mwanangu, pita hapa. Bwana atafanya kwa sababu amekuagiza yeye. Hata kama kutakuwa na ugumu, lakini Mungu atauondoa ule ugumu na atakufanikisha. Wote tunahitaji kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho na kimwili. Hakuna mtu asiyependa mafanikio. Wote tunapenda kufanikiwa, wana wa Mungu. Lakini tunatakiwa tutembee katika kanuni za Mungu ambao ni utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa uwe mtakatifu na uishike kweli ya Mungu. Bwana atakufanikisha kwa mambo yote. Usiombe kumbe wakati mwingine wewe hauko vizuri mbele za Mungu. Utaona miujiza inaenda kwa wengine. Utaona watu wanasimama hapa wanashuhudia kwamba Mungu ametenda kwangu. Utaanza kujiuliza, mbona mimi Mungu hajatenda? Anza kujikagua maisha yako kwamba unaishije na Mungu wako, ukoje mbele za Mungu. Kama huyu Daudi aliamua kunyenyekea mbele za Mungu, aliamua kwenda na Mungu mahali popote, na ndio maana akafanikiwa. Wewe je, utashindwaje kwenda na Mungu katika maisha yako ili uweze kuzipata zile baraka? Yeye Mungu ameahidi kutubariki, lazima atakubariki kama ukitembea katika kweli ya Kristo. Lazima Mungu ataachilia baraka kwako. Tembea na kanuni ya Mungu. Mungu kama hataki uzinzi, achana na uzinzi. Kama Mungu amekataa uchawi, acha uchawi. Kama Mungu amekataa ulevi, acha ulevi. Kama Mungu amekataa uzushi na hayo pana nayo na hayo, achana nayo. Tembea katika njia ya utakatifu, utamuona Mungu. Mungu asiyemuumiza mwanadamu ataendelea kukubembeleza na kukuweka mahali pazuri, kwa sababu umekubali kutembea naye. Hata kama utataka kutoka katika njia yake, atakuonyesha, atakupa maonyo ya kwamba mwanangu, haupaswi kuvuka huu mstari, tembea hapa. Umeamua kutembea kwenye maisha yako bila kumwachia Mungu akutawale ili uweze kuona mafanikio ya kimungu. Umeamua kutumia akili zako za kibinadamu, na ndio maana unafanya biashara inafika mahali inakufa ile biashara, maana hujamtanguliza Mungu. Kwa watu waliomtanguliza Mungu wanaendelea kula mema ya nchi. Kama umetembea katika kanuni ya Mungu, ukitaka kutoka tu kidogo kwenye mstari wa Mungu, lazima Mungu atakurudisha. Mwanangu, unakoelekea Sio sahihi, tembelea hapa ili uendelee kuniona, uendelee kuona baraka zangu. Bwana Daudi alimuuliza Mungu, na Daudi aliongea na Mungu akamwambia, niwafuatie hawa. Wewe ni nini ambacho unaongea na Mungu mbele zako? Wakati mwingine unaomba, wakati mwingine maombi mabaya. Mama fulani naomba apigwe, yani apigwe, asifanikiwe apigwe, Mungu niinue. Hautainuliwa kwa sababu huyu umemuombea mabaya. Mungu anataka hata kama ni adui yako, muombee mema, muombee rehema, maana hajui ambacho amekifanya. Wewe shuka magotini, ambayo unaijua kweli ya Mungu, muombee rehema na kisha mbebe na kumpeleka mbele za Mungu, na wewe utaziona baraka za Mungu. Lakini kama utageuza maombi kuwa fimbo, hautaona baraka za Mungu usiku na mchana, iwe ni jioni, utabaki kama ulivyo, kwa sababu ndani yako umeweka chuki. Iondoe chuki katikati ya ndugu yako ili uweze kumuona Bwana. Shuka magotini kwa Bwana hata kama amekuumiza. Mungu naomba umsamehe, maana sio yeye. Muombee rehema na kisha muombee mazuri, usimwombee mabaya mpate. Wakati mwingine apigwe na watoto wake wapigwe, wanaanzia kupigwa wa kwako. Mungu anageuza fimbo kwa sababu hata wewe sio mwema. Maana kama ndugu yako umemwombea akutane na mkongoto wa Kristo, na wewe unajiangalia ndani yako umejaza chuki, Mungu anageuza fimbo, anakufundisha kwamba kwanza wewe kwamba huwa tuombi hivi. Anatandika katoto ka kwanza fimbo magonjwa, na kengine ka pili magonjwa, na katatu magonjwa, na kanne magonjwa. Kumbe anataka akurudi ili uweze kumjua ya kwamba Mungu ni nani. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, muombee adui yako, muombee mema. Kwanza kwa mtu aliyeokoka hatuna uadui. Usijenge uadui ndani ya kanisa. Usijenge uadui na majirani zako. Majirani zako ni watu wema, wale wa kukusaidia. Jirani aliye karibu na wewe ndiyo ndugu yako wa kukusaidia. Wewe uliyeokoka, simama katika kweli ya Mungu, simama katika utakatifu, usiwe na chuki, usiwe na kitu chochote kilicho kiovu. Wewe simama vizuri na Bwana, hata huyu mhesabu kuwa ni ndugu, hata kama hajaingia kanisani. Muombee yaliyo mema. Wengine hata majirani zenu hamuombei usiku unapoenda kulala, kwamba Mungu ulinda hata majirani zangu. Nasema jirani wa nini? Yeye mbona yuko hivi? Anasali wapi wapi? Hata kama haingii kanisa, haujui mlango wa kanisani, omba ulinzi kwa jirani yako. Haujui kesho na kesho kutwa huyo ndio mshirika mwenzio. Utafanya nini? Ulitukanana naye ukamwambia wewe naenda kukuombea Mungu akupige. Sisi tuliookoka huwa hatuombi mabaya. Kama huwa unaomba mabaya kwenye maombi yako, hujaokoka na hautakutana na Mungu na hautaziona baraka za Bwana. Mafanikio hayatakuja kwako kwa sababu umejenga chuki na uadui katikati ya ndugu yako. Ondoa chuki katikati ya ndugu yako ili uone mafanikio ya kimungu ndani yako, uone mafanikio ya kimwili kwenye familia yako. Ondoa chuki, simama katika msingi wa Kristo ili Bwana afanikishe yale yote unayoyaomba. Umefanikiwa kidogo, jirani hana, unaanza kumsema watakufa maskini, watakufa hivi na hivi. Wewe uliyeokoka, Mungu hapendi kuona watu waliookoka yakitoka maneno machafu katika vinywa vyao. Toa maneno yenye baraka. Hata kama ndugu yako wa damu hajabarikiwa, amekuumiza, usimwombee yaliyo mabaya, maana hajaokoka, hajaijua iliyo kweli. Muombee yaliyo mazuri, muombee rehema, muombee yaliyo mema, ili Mungu aweze kugeuza moyo wake, na usijenge uadui naye ya kwamba mimi sitafika kwake, sitaenda kumsalimia, tutasikianaga tu, atanisikia kwamba niko mahala fulani. Wewe uliyeokoka unatakiwa kujishusha ili Bwana akuinue. Uwe na moyo uliopondeka. Acha kuwa ngalambe. Watu waliookoka huwa ni watu wanyenyekevu walioshuka. Umeona kwamba kuna ndugu yangu hatuendi sawa, nenda mfuate. Mzee wa kanisa, nilikukosea, naomba unisamehe. Hata Kama unaona haukumkosea, amekukosea yeye, wewe unataka kuleta mahusiano na ndugu yako, jishushe. Tatizo huo moyo hatuna, na ndio maana tunaomba hatupati, kwa sababu tuna uadui ndani yetu. Tunaingia mahali hapa, tunaimba haleluya, Yesu ni mwema, Yesu anabariki, Yesu anainua, lakini ndani yako kuna furushi ambalo umeliweka juu ya ndugu yako, na ukimtazama unamtazama kwa chuki. Hiyo baraka utaipataje? Na huyo Mungu utamzungumza nini kwake ili aweze kukusikia? Utasema kitu gani kwake? Utamuomba kitu gani ili aweze kukitenda? Baraka ipi itakayokuja kwa mtu mwenye chuki? Ondoa chuki kati ya ndugu yako ili Mungu muone akikuinua, ili Mungu muone akikubariki, akiachilia mafanikio kwako, kwa sababu yeye ni Mungu wa kubariki, na hizi baraka ziko kwa ajili yako. Lazima kubariki, atakubariki, maana umeondoa chuki kati ya uadui na ndugu yako, na umeamua kutembea katika kweli ya Kristo, umeamua kutembea katika msingi wa kimungu. Lazima Bwana akubariki kwa sababu umeondoa uadui kati ya ndugu yako. Haleluya. Leo ni zamu ya mzee wa kanisa fulani. Yani huyo naye huwa ndio kihelehele kanisani. Kwa nini wewe usiwe kihelehele kwa Yesu? Kwa nini usiwe kihelehele kwa Yesu? Acha awe kihelehele kwa Yesu kwa sababu anaifanya kazi ya Bwana. Acha afanye hayo mambo, maana anajua anayemtumikia ni nani. Anajua anayemtumikia ni nani, na ndio maana anasimama hapa. Anaposimama wewe unasema ni kihelehele, yani huwa anajifanya. Huwa sipendi zamu ya mzee wa kanisa fulani, sipendi kabisa. Angalau unampenda yule, unampenda nani? Mungu hana tabia ya watu, hana tabia ya hivyo kwa mtu aliyeokoka. Mungu hana tabia hiyo na hana sura ya hivyo. Mungu hana sura ya chuki. Angekuwa na sura ya chuki, asingetupenda sisi wafupi. Angekuwa na sura ya chuki, angechagua wale wa kimo. Lakini Mungu hana sura ya chuki, ana sura ya upendo. Kwa hiyo kama Mungu ana sura ya upendo na sisi ni wana wake, tunatakiwa tuvae ile sura ya upendo, tuonyeshane sisi kwa sisi, na kisha watu wa mataifa watuone kule nje ya kwamba kweli fulani ameokoka, kweli fulani anamtumikia Mungu, kweli fulani anamcha Mungu, kwa sababu tunaona matendo yake anayoyatenda, tunaona mwenendo wake. Zamani tulikuwa naye, lakini ameshatuasi. Yeye yuko yeye na Mungu wake. Wewe utafanyika kuwa barua iliyo njema kwa watu wa nje, usomeke vizuri kwa Bwana, na watu majirani, watu wa mataifa wauone mwenendo wako ya kwamba huyo fulani ameokoka. Kazini kwako wakushuhudia wewe, wakati mwingine wakuita mchungaji, maana unatembea kiuchungaji uchungaji, unafanana na baba yako wa kiroho kwa sababu unanukia uchungaji. Alivyo baba ndivyo walivyo watoto wake wa kiume. Haleluya. Alivyo baba ndivyo watoto wake walivyo. Na watoto wa kiume wao wanaiga kwa baba, si ndivyo? Au hamjanielewa? Watoto wa kiume wanaiga wapi? Kama babu anampiga mama hadharani, tegemea yule mtoto unayemlea atakapooa lazima atakung'uta mke wake, kwa sababu ameyatoa kwa baba. Maana baba alikuwa anamwaibisha mama, maana baba alikuwa anafanya hivi kwa mama. Kwa hiyo na kenyewe kanaenda kingalambe kwenye ndoa ya kenyewe. Alivyo mama ndivyo alivyo watoto wake wa kike. Kama mama alikuwa anaingia ndani anamsalimia mume wake ameshika kiuno, ndivyo hivyo hata mtoto wa kike atafika atamwambia habari za saizi, huko ulikotoka, umekuwaje? Kwa sababu mama ameonyesha ule msingi kwa mtoto wake. Kama mama alikuwa anaingia labda anampa mume wake kitu, hafanyi chochote, wakati mwingine anaenda kutenga, sasa ameona vitu vimezidi, nibebe maji, nibebe chakula, nibebe na hiki, ngoja na miguu nisaidie. Anaanza kulipeleka beseni la kunawia kwamba wewe beseni kaa humu na Jagi nitawapeleka kwa miguu huku nimebeba sahani. Lazima na huyo mtoto wa kike ataenda kutenga hivyo kwa mume wake, kwa sababu aliona kwa mama, mama anayafanya hayo, lazima atasogeza, anamsogezea mume wake beseni la kunawia, anapeleka kwa mume, halafu na maji anayapeleka. Umekiona chakula, kula sasa. Na mtoto wa kike atakuwa hivyo hivyo kwa sababu ameiga kwa mama. Tuwafundishe hata watoto wetu yaliyo mazuri, waige mazuri, waanze shule inafanyika nyumbani. Mazuri wanayaiga kutoka nyumbani pale. Wanaishije wazazi? Na mkiishi hivyo baba na mama, lazima mtaona mafanikio ya kimungu yakitendeka kwenye familia yenu, kwa sababu hakuna utofauti, hakuna kitu kilichowatenga. Nyinyi ni kitu kimoja, mnapendana, mnaishi kwa furaha, mnaishi kwa upendo. Lazima Mungu ashushe mafanikio, hata kama sio makubwa. Shukuru Mungu kwa sababu Mungu, naishi vizuri na familia yangu, watoto wangu wananiheshimu, mke wangu ananiheshimu, mume wangu ananiheshimu, ananipenda. Tuache dharau wa mama. Haleluya. Tunahitaji kufanikiwa hata kwenye maisha ya kiroho. Ndio maana unakuta mwanamke mwingine yupo amekaa tu, ametulia, amerelax ndani ya kanisa. Wakimaliza sifa tunaingia hiki, wakimaliza kwaya tunasubiri neno, tumeshamaliza hii tuendage na nyumbani. Hakuna alichokishika cha kuweza kumbadilisha. Tunatakiwa tubadilike. Haleluya. Anafika nyumbani hata baba hajaokoka, anaanza kusema mmejifunza nini? Mimi naweza nikaokoka nikaenda kusali pale kanisani kwenu, unavyonifanyiaga haya. Mwanaume hawezi akaja kwa njia hiyo. Lakini kama mama ukishuka, Bwana akakuponda ponda, lile jiwe likakuangukia, likakusagasaga tiki tiki, wewe ukafanyika kuwa mnyenyekevu, lazima yule baba utamgeuza. Mbona Delila alimbadilisha Samsoni? Wewe ushindwe, kuna kitu gani ambacho kinakuzuia usiweze kumbadilisha huyo baba aingie hapa aje amtukuze Mungu? Kitu gani? Anza kukiangalia ndani yako. Wakati mwingine unapeleka beseni kwa miguu. Acha hiyo tabia, maana tunahitaji hata mme wako aje aokoke. Haleluya. Hii sisi tulishakuwa, yani baba Happy, wewe nenda tukakinge maji hayo. Wewe si unalijua bomba, lakini baba Happy hivi hauoni hata umri wangu. Hakuna umri kwenye ndoa, lazima apelekewe baba Happy ili aendelee kumfurahia Mungu, ya kwamba kumbe huyu mke wangu anapoenda kanisani kwa wamama wanajifunza yaliyo mazuri. Baba Happy ataendelea kustawi, ataendelea kunawili, ataendelea kumtukuza Mungu, ya kwamba Mungu amefanya kitu cha maana. Kwa wanawake wanajifunza matendo yaliyo mazuri na mafanikio mtayaona kwenye familia yenu. Wakati mwingine tunasababisha sisi wamama, tunasababisha mafanikio yasije kwa sababu tumeshikilia desturi ya mama. Mama alikuwa anamkolomea baba, mama alikuwa amemweka hapa baba. Tukiingia mahali hapa tunabadilishwa. Kubali jiwe likusage tiki tiki, uondokane na kule ulikotoka, ili uanze msingi mpya, uweze kumfurahisha Bwana na mume wako atakufurahia. Hautaomba hata chochote. Atakwambia mke wangu, leo nimetoka kazini, yani neema ya Mungu kwa maombi yako. Baba hajaokoka, kwa maombi yako mke wangu nimetembea tembea, kulikuwa na deni la siku nyingi nilikuwa nimeshalisahau. Huyu jamaa amenilipa milioni zangu 2, mke wangu 500,000 hii hapa, nenda shopping. Hujamuomba. Ni kwa sababu gani? Wewe ni mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, wewe mama ndio utakayekalisha mafanikio yako, utakayekalisha baraka, utazipalilia kwa maombi, utaziombea, utamuombea mume wako. Hautamdharau kwa sababu eti anakunywa pombe, hautamdharau kwa sababu eti ana michepuko kule nje. Michepuko ni ya kwake, lakini huyo mume ni wa kwako, na Mungu anamuhitaji aje amtumikie mahali hapa. Wewe endelea kunyenyekea na kushuka, ili tuendelee kukalisha, uendelee kukalisha baraka za Bwana kwenye familia yako. Wengi leo wanalia ya kwamba mimi Mungu hajanibariki, miaka 5. Kumbe wewe haujatembea katika kanuni ya Mungu, unatembea katika kanuni ya baba yako, unatembea katika kanuni ya mama yako, na ndiyo maana zile baraka haziji. Mungu anapotazama anaona huyu mwanangu hajatembea katika kanuni yangu, anatembea katika kanuni ya baba ya mama yake. Nitambarikije? Nitaachiliaje baraka hizi? Nitaachiliaje mafanikio haya? Mungu akikuona unatembea katika kanuni zake, lazima Mungu ataachilia baraka, kwa sababu umekubali lile jiwe limekuangukia. Kuna kuangukiwa na jiwe likakusaka tikitiki, lakini kuna kuliangukia jiwe. Ndio wanaotusumbua hata ndani ya kanisa. Mtu anajidai ameokoka, kumbe lile halijamwangukia jiwe, jiwe halijamwangukia, ameliangukia. Kwa hiyo yule mtu hajasagwa sagwa, yeye mwenyewe ndo kaanguka kwenye lile jiwe, jiwe ambao ni Yesu Kristo. Akikuangukia huyo, lazima utakuwa tikitiki, utakuwa mnyenyekevu, hautasumbua wazee wa kanisa, hautasumbua mashemasi, wewe mwenyewe utajiongoza, kwa sababu kiongozi atakuwemo ndani yako. Tunatakiwa tubadilike ili Mungu aweze kutubariki. Tunatakiwa tubadilike ili tuone mafanikio ya Mungu, tuone baraka za Mungu. Mungu anakusubiri wewe. Mungu anakusubiri wewe baba. Mungu anakusubiri wewe mama, ili uweze kubadilika na Mungu aachilie baraka. Kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako anakungoja, maana anaona kuna kitu ambacho kinamzuia, lakini anasubiri sasa wewe ubadilike ili aachilie mafanikio yale ambayo unayataka Mungu ayatende. Yuko tayari kuyatenda, lakini unamzuia wewe. Tunafika mahali tunamzuia hata Mungu. Tunamzuia Mungu asitubariki kwa sababu hatujakaa, hatujatulia. Tumeingia kanisani, hatujakaa tukatulia. Haujatulia na Kristo. Wewe ingia mahali hapa, kaa utulie, relax mbele za Bwana, msubiri yeye aje kukushughulikia, msubiri yeye aje kukutendea. Usianze kutangatanga, usianze kusumbua. Anapoangalia ule usumbufu, ndipo muujiza wako unapoendelea kuchelewa, kwa sababu huku unataka na huku unataka. Haujataka kusimama na Kristo. Umesikia mahala fulani mtumishi wa Mungu ameingia na kitu fulani, ufagio wa upako, na wewe unaenda kufagia, nikafagie maovu. Hayo maovu hata hayatoki, laana haitoki. Laana inaondolewa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Laana yeye Yesu anaiondoa. Laana ya umaskini Yesu anaiondoa. Ufukara Yesu anauondoa. Hata ukiangalia kwenye ukoo wako hawajabarikiwa, lakini wewe ni mzao mteule wa Kristo. Lazima Bwana akubariki, maana umeamua kujiungamanisha na Bwana. Yeye aliyeahidi kubariki katika kumbukumbu, hizo baraka ataziachilia kwako. Usije ukaangalia baba alikufa maskini, babu alikufa maskini, hakuwa hata na kuku, hata bibi yangu hakuwa na bata, hata nani nani hakuwa na bata. Ondoa hayo, wewe mwangalie Kristo mwenye kubariki, yeye ndiye atoaye baraka. Huyo shikamana naye, utaziona baraka za Mungu. Tusianze kuangalia na kuanza kuhesabu. Wanakuhesabia ndugu zako, fulani alikufa na ugonjwa huu, hata baba mdogo alikufa na pressure, alikufa na moyo uliopanuka, na fulani alikufa na huo ugonjwa, na huyu shangazi yako amemalizia na huo ugonjwa. Yanakuhusu nini? Wewe uliyeokoka, hayo yote hayatakupata. Kinachotakiwa, tembea katika mwenendo wa Kristo. Wewe uliyejiungamanisha na damu ya Yesu, hayo yote hayatakupata. Hata kama watayaongea, waambie komesha ya matatizo yote ni Yesu peke yake. Hakuna kitu kingine. Tatizo wakianza kueleza hivyo kwenye ukoo, unaanza kutetemeka. Kama fulani ulimuua, wakati mwingine unahisi kakifua kanauma tayari na mimi moyo. Huo moyo sio wa kwako, ni moyo wa adui. Wewe Mungu anakujua. Hayo magonjwa ni ya Wamisri. Wewe Mungu hata yaruhusu kwako. Maadamu umeshajisalimisha kwake, endelea kushikamana naye. Acha waondoke ambao wamekataa, lakini wewe ng'ang'ana na Kristo mpaka wakati wake atakapotaka kukuvuna yeye mwenyewe. Hautavunwa na magonjwa ya ukoo, utavunwa kwa mpango kamili wa Mungu. Kinachotakiwa tuamini, tutembee kwa imani.
Hata mafanikio yanakuja kwa imani. Umezamilia kufanya biashara, weka imani kwamba kama Mungu nimekushirikisha kwa jambo hili, kama Mungu nakushirikisha kwenye ofisi yangu, Mungu nakushirikisha katika hiki, Baba nashikamana na wewe. Lazima Bwana hawezi akakuacha, utaendelea kumuona. Anza kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wa furaha, na huku ukimwimbia Mungu nyimbo. Bwana, namwambia Mungu nakushukuru, maana ulinikusudia kwa siku ya leo, nami nimemaliza kazi hii. Baba, naomba unitangulie, naelekea nyumbani. Baba atakutangulia zaidi, na kile kingine ambacho haujakiomba Mungu atakifanya kwako. Mungu atatimiza kwako. Wote tunahitaji kubarikiwa, lakini tufanyeje ili baraka zije? Wote tunahitaji, tunatamani. Hakuna mtu ambaye hajatamani kufanikiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tubadilike ili tuone mafanikio ya kimungu. Tunahitaji kubadilika tuone mafanikio ya kimungu. Maana siri ya mafanikio iko kwa Mungu peke yake. Hakuna mwingine atakayesimama na kukuonyesha njia ya mafanikio pasipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu mwenyewe ndiye ayafanyie yote kwa mwanadamu. Mchungaji atasimama atakwambia, mwanangu, natakiwa uache hiki, uache na hiki ili uone mafanikio. Lazima kile ambacho Mungu anakuagiza kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu unatakiwa ukiache ili uone baraka za Mungu. Tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kubarikiwa maisha ya kiroho na kimwili pia, ili unapobarikiwa maisha ya rohoni uwe tishio kwa shetani, usiwe tishio kwa ndugu yako kwamba nitakukemea, mimi nalitumia jina la Bwana. Hilo jina tunalitaja sehemu maalum, na hiyo nguvu inapotoka inatoka na nguvu ya ziada kwenda kumshambulia yule adui, lakini wewe unageuza kumpiga ndugu yako kwamba asifanikiwe. Huko hatutakiwi. Tuliookoka tuondoke huko. Kama ulikuwa unaomba mabaya ya kwamba namuombea mama mchungaji asifanikiwe kabisa, utaniona mimi nafanikiwa vizuri, nasonga mbele vizuri, unaniona nahubiri hapa, baadaye Mungu ataniinua nikawa mhubiri mkubwa wa kimataifa, halafu nabaki yani nilimtamani huyu. Wewe unanitamani kibinadamu, lakini Mungu ananitamani zaidi nimtumikie. Kwa hiyo uwe na wivu wa kimungu kwamba mimi natamani nipige hatua. Na unapomuona ndugu yako hata anafanya mazuri, mpongeze na kumwambia ndugu yangu, endelea kumtumikia Mungu, usimvunje moyo. Haleluya. Tusiwe wa kwanza kuvunjiana moyo. Bwana anatutaka tukae katika msimamo ulio mzuri wa kimungu, tutembee katika kanuni zake ili tuweze kumuona Mungu. Binti, tembea katika kanuni za Bwana. Kijana, tembea kwenye kanuni za Bwana. Hata wewe uliye baba, tembea katika kanuni za Bwana. Shetani haangalii ubaba. Shetani haangalii kwamba umeokoka ni baba. Yeye huwa anaingia mahali popote. Shetani haangalii kwamba wewe ni mama. Anaingia, anakutafuta kwa sababu anaona mbele yako kuna mafanikio. Kama kuna mafanikio mbele yako ambayo Mungu amekuahidia, afanye kitu gani ili aweze kukurudisha na usifikie hiyo baraka? Kuna kitu kidogo tu anaweza kakiingiza katikati yako na ukakiona ni kitu cha kawaida, ukaendelea kukifurahia. Kumbe ni uharibifu wa adui. Ameona umekaribia hatua moja, baraka zako zifikie. Yeye anaingiza kitu tu fulani, anakuzubaisha ili usifikie zile baraka. Ni wakati wa kuamka, tutoke kwenye usingizi, tumgundue adui, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Tumtake yeye na nguvu zake, na yeye atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu abarikie. Kama tunataka kubarikiwa, tutembee katika kanuni za Mungu ambao ni utakatifu. Kaa vizuri na Mungu. Lichunguze vazi lako. Lichunguze vazi lako. Je, kuna doa mahali gani? Shuka mbele za Mungu, omba toba. Yeye ni mwingi wa rehema, atakurehemu. Bwana akubariki.